Chache nasema asanteni. Yangu tu ni shukurani, sina maneno na kukukaribisha tena kusema karibu, karibu, karibu sana. Asante.
Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Prime Cabinet Secretary, and all other Cabinet Secretary present, na wananchi wa Narok, tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla sijazungumza yangu moja, ningependa kumkaribisha ndugu yangu Majority Leader ambaye amekuja ili aweze kuwasalimia. Ndugu yangu Majority Leader Kimani Ichung'wah, karibu.
Asante, asante Senator. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary na wananchi wa Narok, hamjambo? Hamjambo tena? Asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru kuweza kujumuika pamoja nawe na hawa wananchi wa Narok kwa uzinduzi rasmi wa ujenzi wa reli ya SGR. Na Mheshimiwa Rais, unakumbuka miaka michache iliyopita wakati Phase 2A ilijengwa ikafika hapa Suswa pale karibu duka moja, Wakenya wengi walisema ile reli imejengwa ikawa a railway to nowhere, lakini kufuatia wewe kushika serikali ukatuambia uchumi ikiwa bora na ukiweza kurekebisha mashida ambayo ilikuwa hapo ya uchumi, the railway to nowhere will get somewhere. I thank you, Your Excellency, because today we are here to witness the railway to nowhere now getting somewhere. And it's not just going somewhere, it is completing the connectivity of this railway to be able to offer value not just to the people of Narok County and the hinterland of the greater western part of our country, but also the East African region as a whole. Hii reli, Mheshimiwa Rais, haitasaidia tu hawa wakazi wa Narok County, itasaidia wakazi wa Bomet, wa Kericho, Kisumu, all the way kwenda Western na kusaidia mpaka majirani zetu nchi za Uganda and the other landlocked countries in the Greater Lakes region. Kwa hivyo hii reli ni infrastructure muhimu sana, sio tu kwa uchumi wetu, lakini kwa uchumi wa eneo letu la Afrika Mashariki. Na tunakushukuru Mheshimiwa Rais, sababu miaka 3 iliyopita wakati uliambia Wakenya ya kuwa uko tayari na uko na mpangilio wa kazi, sio tu wa kuinua uchumi wetu mahali ulikuwa umezorota, lakini pia kuweza kukamilisha miundo msingi nyingi ambayo ilikuwa imekwama kama hii reli na barabara ambazo mwaka mmoja uliopita umeanza ujenzi wa barabara ambazo zilikwama zingine miaka 5, miaka 6 iliyopita. And Your Excellency, mimi nataka nikushukuru, najua leo sio siku ya siasa, sababu umekuwa ukisema uko na mpango wa kazi.